Asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumatano, nikatoka nikakaa vizuri, nikatoka biashara yangu, nikajiandaa, nikasema nataka niende kwenye seli. Amina.
Amen.
Lakini muda ulivyofika lilinikamata tumbo, lilikuwa linaniuma balaa. Amina. Nikasema hili tumbo vipi? Yaani toka nimejifungua mwanangu wa mwisho huyo, tumbo lilikuwa linanisumbua. Tumbo lilikuwa linanisumbua. Amina.
Amen.
Yaani ilikuwa sikai siku 3 tumbo linaniuma, siku 3 nzima, siku 3 tumbo linanisumbua. Sasa Jumatano ile nilikuwa kila nikiinua mguu hivi, yaani tumbo linashikilia hatari. Ikawa saa 10 na dakika zake, nikampigia mama mchungaji. Nikampigia akapokea, nikamwambia mama, tumbo limenikamata. Akaniambia unanipigia simu huoni muda wa kipindi saizi? Nikamwambia mama, najua kama saizi ni muda wa kipindi, lakini nimekupigia nina makusudi. Yaani tumbo linaniuma mpaka nashindwa kuinua mguu. Yaani hapa nimekaa, nilikaa pale katikati hapo mpaka nashindwa kuinua mguu. Ninachoomba uniombee. Akasema umeshapona katika jina la Yesu, inuka uje kanisani. Amina.
Amen.
Amina. Nikainuka nikawa nakuja nikawa nikiinua tumbo linauma, nikiinua mpaka nikafika mahali hapa. Tukaendelea na seli. Baadaye kwenye seli pale kuna maombi mawili, nikamwambia mama, mimi leo naombi, naomba uniombee ili tumbo. Amina.
Amen.
Kweli akaniombea. Aliponiombea, maana kulikuwa kama kuna kitu tumboni, lakini baada ya maombi, yani nilivyomaliza pale, yani nimeona yani tumbo langu limekuwa lepesi toka siku ile, sijasikia tumbo kuuma mpaka leo hii. Amina.
Amen.
Hakika ni Bwana ametenda. Haleluya.
Amen.